Niseme neno hili.
And I'm saying this word.
Mchungaji ndiyo baba wa kanisa.
A pastor is the father of that church.
Mchungaji ndiyo baba.
A pastor is the father of that particular church.
Hiyo mpaka Yesu atarudi.
And until Christ comes again.
Hawezi kuwa baba wa kanisa nabii.
Church.
Nabii ni mtoa mwelekeo tu na kufunua yale yanayotakiwa yatendeke.
A prophet is only giving instructions and giving a lead and giving vision of what has to happen.
Lakini kiongozi mkuu wa kanisa ni nani?
But a great leader of a church,
Bwana akaniambia hivi.
and God told me this, and he intended,
Alikusudia hizi huduma zote zikae pamoja kwa utendaji wake. Mtume
an apostle.
atatoka hapa, atafungua makanisa, atafungua makanisa.
An apostle can open churches and churches, but the one to keep those churches is the pastor.
Anayechunga ni mchungaji. Kuna huduma zingine hazikutakiwa kujitegemea.
There are other services could not stand alone like a you.
Kwa mfano nabii hakutakiwa kujitegemea. Hivi dunia sasa hivi jamani, kuna nabii yuko chini ya mchungaji? Yupo.
Do you see a prophet and a pastor?
Yupo. Mwisho wa siku wanajiita nabii na mchungaji ili tu akapate kale ka nafasi.
They only call themselves a prophet and a pastor.
Makanisa siku hizi hakuna nabii wa kanisa, si ndio?
Today's churches, you won't find a prophet of a church.
Hakuna nabii wa kanisa.
There is no prophet of a church.
Hakuna.
There is no himself.
Namshukuru Mungu ameniongezea nafasi.
And he said, like God has given him more gifts.
Sasa ninaitwa na nabii, nabii na mtume.
Now I'm prophet and apostle.
Mara tena baada ya mwaka mmoja, namshukuru Mungu sasa hivi ni mchungaji na mtume na nabii.
And after a year, he said, like, I thank God, I'm a pastor, prophet, and apostle.
Hivi kweli wewe vyote uvitumie jamani?
That can you use all those gifts?
Hao wengine watumiwe nini sasa?
What about the others?
Mimi sikatai. Mchungaji anaweza akawa na hivi vipawa vyote kwa ajili ya kujaribu kuvisaidia. Mungu ni wa haki.
A pastor can have all these gifts, and there is one ministry, only one ministry.
Huduma ni hii, huduma ni moja. Lakini hivi vingine vinaweza vikaja kwa kukusaidia sawa sawa.
But all these things will come to help you accordingly, because you are a father.
Wewe ni baba. Haimaanishi umekuwa mtume na nabii na mwinjilisti na Kuna karama 9 za rohoni na kuna huduma 5.
Because it doesn't mean gifts. There are 9 gifts of the Spirit, and there are 5 services.
Hivi vyote unaweza ukawa navyo, lakini una huduma hii.
Pity, they only know was to receive offerings.
Wanachojua ni kupewa sadaka. Hawataki kujua huyu muumini wangu anaendeleaje kimaisha, anaendeleaje kiafya, anaendeleaje kwenye mambo ya kiroho.
They don't want to know if my follower, how are they doing in their physical life? Who sees?
Nikaona haya na wapambe sasa.
And I saw this.
Tabiri.
And it's found.
Mimi ndo ninayefanya hivi.
You have to fear saying that
Umemuondoa Yesu pembeni, umemweka Mungu pembeni, wewe ndo umesimama sasa, eti wewe ndo unayefanya.
because you have put Christ away and you are standing on your own.
Wewe ni chombo tu.
You are just a vessel.
Hata anaweza akatumiwa tena mwingine, wewe sio chochote.
Even somebody else can be used. You are nothing.
Promover TV, a home of testimonies.